Naomba tuanze na hilo aliloanza la kwanza alipoanzia wanajeshi.
Aya, alisema wanajeshi wanavyoenda vitani na kuua ni dhambi? Biblia inasema usiue, lakini pia nadhani ni Gideoni na yeye alichukua wanajeshi wakaenda vitani wakaua. Naomba kueleweshwa.
Sawa sawa. Nianze kujibu swali lake kwa kusema hivi, kuna vita vingi sana vinavyotajwa katika Biblia.
Mm. Mhm.
Mfano vita vya ushindi, hii ni kutokana na Yoshua 1:6.
Yes. Mhm.
Umeona? Alafu kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, ile tunaitaga civil war.
Mhm.
Umeona?
Yeah.
Hii ni kutokana na Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 1. Na hata mbinguni kwenyewe pia kumewahi kuwa na vita. Hii ni kutokana na Ufunuo 12. Na bila shaka vita vinahusisha mauaji. Bila shaka vita vyovyote, ukitaja neno vita, manake vita vitakuwa vinahusisha mauaji. Hata sasa hivi hivi tunavyoendelea katika dunia tulionayo, kuna vita sehemu mbalimbali, lakini vita vilivyogonga vichwa vya habari sana kuanzia tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 ni vita vya Urusi na Ukraine.
Mm.
Ingawa pia kule Israeli, ukanda wa Gaza kule kuna vita, hata huko Afrika pia kuna baadhi ya maeneo yana vita.
Ni kweli. Mhm.
Umeona hata Sudani pia kuna vita. Kwa ukitaja neno vita, manake vita vinahusika na mauaji.
Mm. Ni kweli.
Hakuna njia nyingine ya kulizunguka hilo, na ndio ukweli halisi kuwa vita vinahusisha mauaji.
Mm.
Kwa tunajua kuwa kuua kama kuua ni dhambi, kama kitabu cha Kutoka 20:13 yeye aliponukuu pale katika zile amri 10 za Mungu anaposema usiue.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni amri mojawapo, amri ya Mungu.
Mhm. Yeah.
Lakini vipi kuhusu kuuawa kwa mpiganaji wa adui wakati wa vita?
Mhm.
Sawa, yamenukuu hiyo ni amri kwa usiue.
Yeah.
Lakini vipi kuhusu kuuawa sasa kwa huyu mpiganaji wakati wa vita?
Mhm.
Kwanza tunajua kuwa sio mauaji yote wakati wa vita ni dhambi.
Mm.
Sio mauaji yote wakati wa vita ni dhambi, kwa sababu kumekuwa na nyakati ambapo Mungu mwenyewe, huyu Mungu Mwenyezi, aliamuru vita vipigane.
Mhm. Mm.
Mfano, Mungu aliwaambia wana wa Israeli kule kwa wanakapoenda kuimiliki ile nchi ya ahadi, kwa hakika kabla tu ya ushindi huo, na tunajua Mungu alimtokea Yoshua, huyu Yoshua kama mkuu wa jeshi ambalo ni jeshi la Bwana, mtu wa vita.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Sasa mtu akisoma kitabu cha Joshua 5:14, Mungu aliweka mipango ya vita kwa ajili ya mji wa Ai pia kwenye kitabu cha Yoshua 8:1 na mstari wa 2.
Mm. Mhm.
Aliwapa, yeye ndo aliwapa mipango ya vita, ni namna gani watakavyoenda hapo wapigane, alafu kupigana kwenye, maana unapopigana, ndio maana tukasema unapoongea vita, vita vinahusisha mauaji.
Mhm. Mm.
Na kwenye hiki kisa cha mji wa Ai, walienda mara kwanza na kwa upelelezi ulivyokuwa, wakaenda wakasema huu mji ni mdogo, kwa wakasema ngoja tutume watu kadhaa tu waende wakapigane.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini cha ajabu wakapigwa. Sasa Joshua anakuja kumuuliza Mungu, ni nini kimetokea?
Mm.
Kwa nini tupigwe na Mungu hajawahi kuwaacha?
Mm.
Ndio Mungu anamwambia no, katikati yenu kuna watu walifanya kitu ambacho mimi nilikataza kisifanyike hicho kitu.
Mhm. Mm.
Ndio pale Mungu anampa mipango Joshua ya namna gani watakavyoenda tena kuvamia ule mji. Umeona, hiyo ni mipango, ni mbinu ambazo Mungu mwenyewe anazitoa.
Mhm. Mm.
Lakini Mungu alimwambia mfalme Sauli kuwa aende akawaangamize Waamaleki na mali zao zote.
Mm.
Unaona, ni Mungu anatoa mikakati hiyo.
Mhm.
Akasema nenda ukawaue ukawaangamize. Na kisa cha ajabu katika hicho kisa hicho, na hii habari inapatikana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15.
Mm. Mhm. Mhm.
Wewe usoma hiyo sura nzima utaona na hiki kisa ninachokielezea.
Mm.
Kitu cha ajabu, kwa sababu Sauli kupitia Nabii Samueli Mungu anamwambia nenda ukaiteketeze ile nchi ya Waamaleki ile.
Mm.
Ndo huyu Sauli ameenda kule akaona vitu vizuri ya kuua.
Mhm.
Akaona mifugo mizuri ya kuua, akamwona na mfalme, na anaona ni mfalme ni handsome na nini ya kumuua, akamchukua anamleta wapi?
Mm. Mm.
Anamleta Israeli. Na kitu kilichotokea pale ni nini?
Mm.
Nabii Samueli mwenyewe alichukua upanga akamuua yule mtu. Sasa ungekaa unasema hivi, kuua si ni dhambi?
Mm. Yeah.
Sasa kama kuua ni dhambi, kwa nini tena huyu anakuja anamuua? Kwa hiyo hivyo ni vita ambavyo hapa tumekuwa tukiviongea, ambavyo nimekuwa nataka ndugu yetu aliyeuliza hili swali aweze kuelewa.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hii ni kusema kuwa kuua katika vita hakuna madhara. Ndio naweza nikasema hivyo.
Mm.
Kuua katika vita madhara hakuna.
Daudi alitamani sana kujenga hekalu huko Yerusalemu, lakini Mungu hakumruhusu.
Mhm.
Kwa nini hakumruhusu? Bwana alitaka mtu wa amani ndo ajenge lile hekalu.
Mm.
Ndo kama hapa Daudi nilivyokuwa namuelezea kuwa anaambiwa wewe hautajenga nyumba ya Mungu kwa sababu mikono yako imehusika kumwaga damu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo Suleiman ndo mtu wa amani ambaye anatakiwa ajenge ile hekalu.
Mm.
Kwa kama nilivyoongea mwanzo, ukiongelea vita manake umeongelea watu kufa.
Mhm.
Ndio maana hata ukiangalia leo hii sasa, leo hii hakuna kitu kinaitwa theocracy.
Mm. Ndio.
Theocracy ni mwongozo wa kimungu ambao zamani zile ilikuwa ni nabii wa Bwana anakuja alafu anamtangaza mtu kuwa huyu ndo anafaa awe kiongozi.
Mhm.
Kwa hiyo basi pale kama Sauli ni nabii Samuel alihusika, kama Daudi ni nabii Samuel huyo huyo alihusika kumtangaza kuwa ni kiongozi.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini leo namna ya uendeshaji, yani mifumo hii ya dunia, namna ya uendeshaji imebadilika sana.
Ndio.
Serikali leo za dunia na mifumo yake uendeshaji upo tofauti kabisa na zamani zile ambazo Mungu mwenyewe ndio alikuwa anaamuru kuwa sasa nendeni mwende mkapigane mahali fulani.
Mm. Mhm.
Kwa unaona leo sasa hivi mifumo imebadilika sasa hivi, na mifumo sasa hivi sio, tumehama kutoka kwenye theocracy tumehamia kwenye kitu kinaitwa democracy.
Mm.
Na demokrasia ni ya watu, watu ndio wenye maamuzi na watu ndio wanaochagua na watu ndio hivyo.
Mm.
Ndio maana hata ukienda kwenye definition ya democracy utaambiwa of the people by the people, na hivyo, kwa sababu demokrasia ni kuhusiana na nini?
Mm. Na watu.
Ni kuhusiana na watu.
Mm.
Hivyo basi kwa leo hii hakuna taifa lililo na amri kutoka kwa Mungu moja kwa moja ya kupigana vita. Na Mungu hatoi mipango ya vita kama alivyokuwa anafanya kwa kina Yoshua, kwa kina Sauli na kwa kina Daudi.
Mm. Mm.
Lakini hata hivyo vita vinaendelea kupiganwa duniani. Ndio hapa nimekupa mfano, kuna vita Israeli kule na Palestina, kuna vita Urusi na Ukraini, kuna vita hapo Sudani wanapigana, kuna vita hapa maeneo ya Afrika ya Kati, hapa hii Jamhuri ya Afrika ya Kati watu wanapigana.
Ni kweli. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuwepo kwa ulimwengu ulioanguka na ulimwengu uliogawanyika. Ndio maana vita vinakuwepo leo hii.
Mm. Mhm.
Lakini Biblia haishutumu kamwe matendo ya askari jeshi kwa kufuata maagizo kwenye uwanja wa vita, kwa sababu askari yuko pale anafuata amri kuwa wewe unatakiwa upigane hivi.
Ndio. Mm.
Lakini Mungu au Biblia haishutumu kabisa kabisa.
Mm.
Hata Agano Jipya lenyewe tukiliangalia lina mifano ya askari waliokuwa na imani katika Mungu, yani, na Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo alisifu imani ya wale askari, lakini hakuanza kuwashutumu pale.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, mfano mmojawapo ni kitabu cha Matendo kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 10.
Ndio. Mhm. Mm.
Hiyo ni habari ya yule akida yule ambaye ameenda kijana wake anaumwa kwa Yesu.
Mm.
Yesu hakumshutumu kwa matendo yake.
Mm.
Lakini habari nyingine ni ya Kornelio. Kornelio pia alikuwa ni afande pia, lakini afande ambaye anatakiwa kwenda kupigana vitani, lakini huyo anapatikana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10.
Mhm. Mm. Mm.
Msikilizaji wetu, mtazamaji wetu, yeye mwenyewe atasoma. Hawa watu ni watu wa vita.
Ndio.
No, umeona? Kwa kama ni watu wa vita, hawakukemewa kwa kufanya kazi za kuwa wao ni majenero, maakida wale.
Mhm. Mm.
No, hawakukemewa wala hawakuambiwa lazima wabadili taaluma zao.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Na katika hili swali sasa, kwa sababu yeye ameuliza, je, ni dhambi au ni vipi?
Ndio. Mm.
Na katika hili jambo la kufurahisha zaidi ni kuwa askari fulani walimwendea Yohana Mbatizaji alipokuwa akibatiza huko kwenye ule mto Yordan, na askari wakamuuliza Yohana Mbatizaji, na sisi askari tufanye nini?
Mm. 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 Mhm.
Hii mimi nadhani ingekuwa ni nafasi nzuri sana ya Yohana Mbatizaji kwanza kuwaambia waache kujihusisha na vita kwa sababu wanaua watu.
Mm. Mm.
Umeona?
Ndio.
Lakini hawa walioenda, badala yake Yohana aliwaambia kuwa msimnyang'anye mtu mali kwa dhuluma.
Yeah.
Hakuwaambia kuwa nyinyi acheni mambo ya vita kwa sababu ni kuua watu. No, matokeo yake aliwaambia msimnyang'anye mtu wala msiwashtaki watu.
Mm.
Kwa nini? Kwa uongo. Hiyo ni kwa mujibu wa kitabu cha Luka 3:14.
Mm.
Ye mwenyewe ndugu yetu Penina kama yuko anatusikiliza na anatufuatilia haya maandiko, atakuwa na nukuu yeye mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo kuwa askari sio dhambi.
Sawa. Mhm.
Kuwa mwanajeshi sio dhambi.
Mhm.
Lakini Paulo anatumia maisha ya askari kama kielelezo cha ukweli wa kiroho.
Mm.
Huyu mtume Paulo.
Mhm.
Na hapa ningependa hapa tusome.
Mm. Sawa.
Yes, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7.
Mhm.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7.
Biblia inasema hivi.
Yes.
Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe?
Ehe, huyu ni Mtume Paulo ametumia kielelezo cha askari katika maisha yetu sisi ya kiroho. Lakini twende kwenye Timotheo wa pili 2:3.
Sawa.
Timotheo wa pili ya sura ya 2 mstari wa 3.
Timotheo wa pili. Na hapa pia Biblia inasema hivi.
Yes.
Anasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Umeona? Kwa hiyo sasa ikiwa kuwa askari na kufanya mambo ambayo askari wanatakiwa kufanya ilikuwa ni dhambi, hakuna uwezekano kwamba Roho Mtakatifu angetumia askari kama mfano kwa kitu chochote kizuri. Lazima kingekuwa ni kitu kibaya hicho. Yani asingemtumia Mtume Paulo atumie hiyo mifano kwetu kama kingekuwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo kuwa askari na kwa kufuata maelekezo ya jeshi, askari awapo vitani sio dhambi. Hata askari anapoenda pale, ndio watu kasema vita, ukiongelea neno vita maana yake linamaanisha kuna kuua. Ndio maana ya neno vita. Kwa hiyo kama tukijibu moja kwa moja hili swali, maana nimempeleka huku kote ili aweze kuelewa, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa anahusika kuwatuma watu waende wakaue kwa sababu ya kitu fulani, labda hao watu ni maadui wanakuja kuwatishia. Ni Mungu mwenyewe anawaambia nendeni mkavamie lile taifa, mwende mkaue. Ndio maana nikasema leo hii, kwa sababu ile mifumo ya kizamani ile zamani zile, wakati yale mataifa yanaongozwa na Mungu tunaita theocracy. Lakini leo tuko kwenye demokrasia, demokrasia ambayo sio Mungu mwenyewe anahusika moja kwa moja. Hauwezi ukaniambia ni Mungu alimwambia Vladimir Putin nenda ukaivamie Ukraine. Hapana. Umeona ni kwa nini? Kwa sababu tupo kwenye ulimwengu ulioanguka, tuko kwenye ulimwengu uliogawanyika, tuko kwenye ulimwengu wa watu kugain power.
Yeah.
Ni nani anataka kuwa mkubwa?
Yeah.
Na huyu mwingine akikataa, ndio vita vitapiganwa. Vita vikipiganwa ni kutakuwa na mauaji lazima, kwa sababu kuna askari ambao wanaenda kule front line kwenda kupigana. Sasa huyu askari akienda kupigana kule ameokoka, kwa hiyo aseme mimi kwa sababu nimeokoka mimi hapana. Hapana, haifai na haiwi hivyo. Ni kisa kimoja kiliwahi tu kutokeaga cha askari mmoja, alikuwa ni wa Kimarekani, si na jina lake tena nalisahau, lakini okay, nitaendelea kulikumbuka. Huyu askari nafikiri ilikuwa ni vita ya pili na no, ilikuwa ni vita kati ya Marekani na Japan. Huyu askari wakati ule Japan wanavamiana na Marekani, huyu askari yeye kweli ameokoka, akaenda vitani. Wakafanya mazoezi yote. Sasa kwenda kwenye kuchukua ile nini, kuchukua bunduki, yule askari aligoma.
Yeah.
Akasema mimi nimeokoka siwezi kuua. Umeona? Wakamwambia hivi wewe ni kichaa. Yaani ilienda namna ilivyoenda. Yaani ikaenda ikaenda, baba yake alikuwa na nafikiri kuna director mmoja anaitwa Mel Gibson amecheza movie ya huyu askari.
Yeah.
Ni kisa cha kweli kabisa ambacho kilitokea. Basi huyu sasa wakaona huyu inawezekana ametumwa na adui upande mwingine. Kwa hiyo ilibidi adhabu yake afungiwe, yani afungwe ndani mpaka atakapofia huko ndani.
Yeah.
Kwa sababu kwa nini amekataa kuchukua bunduki na yeye ni askari?
Oh.
Basi ikabidi sasa mpaka babake aje na nini, kwa sababu na alikuwaga ni askari. Lakini ikatokea sasa kuwa wameamuliwa waende huko vitani. Uwezi ukaamini yule bwana ndo alifanya kazi kubwa mno ya kuokoa watu wale majeruhi waliopigwa kule na lile jeshi la Japan. Yeye ndo alifanya kazi kubwa mno hiyo kazi. Sasa hiyo ilikuwa ni special kwa ajili yake, labda ulikuwa ni wito wake. Umeona?
Yeah.
Yes, lakini aliokoa usiku huo kwa sababu vita vimepiganwa. Unajua Japan ilikuwa ni nguvu sana, ina nguvu sana. Hata Marekani ina nguvu sana.
Yeah.
Kwa ni majeshi mawili yamekutana, alafu wa Japan wana mbinu zile, wamejifungia kwenye mahandaki huko. Kwa hiyo huyu yeye ilikuwa ni special case hiyo tunaweza kuachana nayo tu hivyo, lakini askari kuwa askari sio dhambi, na kuua vitani sio dhambi pia.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni swali la kwanza nafikiri tuna liachia hapo. Sasa tuingie kwenye la pili.
Sawa.